أنت الإمام بلا شريك، أنت الوصي بلا نذير، أنت الخليفة بلا شبيه.
Ukimtizama Musa alayhi salam, utaona kwamba Musa ametengenezwa na wanawake wanne, wamemtengeneza mpaka wakawa Musa tunayemjua. Ukitafuta historia ya baba yake Musa kwenye Qur'ani huipati. Jamani, kuna maelezo kuhusu baba yake Musa? Hakuna. Lakini kuhusu mama yake Musa ndio kisa kinaanzia kwa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min al-mursalin. Mungu anasema tulimfunulia wahai mama yake Musa kwamba mnyonyeshe, ukiogopa dhulma ya Firauna basi mtupe katika mto huu, na wala usiogope wala usihuzunike, sisi tutamrejesha. Hasa hiyo ni rolu ya nani? Si ya mama katika kumtengeneza nani? Si Musa. Kumlinda kuwa Musa mpaka awe amefikia yuko hai, atabeba ile risala. Huyu mama katajwa ndani ya Qur'ani sehemu nyingi, katika surati Al-Qasas, katika surati Taha na sura nyingine. Kisha mwanamke wa pili aliyetajwa ndani ya Qur'ani ambaye ndio amehusika kumtengeneza Musa nani? Asia binti Muzahim, mke wa Firauni, kwamba lile sanduku lilipokwenda tuna maji mpaka kufikia kwenye kasri ya Firauni, Firauni alipo wale wapambe wake mnaoita chawa siku hizi, walipokwenda wakalichukua lile sanduku, akitizamwa ni mtoto wa kibani Israeli, na amri ni kwamba watoto wa Bani Israeli wote wauawe. Akatoa amri auawe. Nani aliingilia kati? Ni mama Asia. La taktuluhu, msimuue bwana, asa an yanfa'ana, pengine akatunufaisha kesho, au natakhidhahu waladan wa hum la yash'urun, au tukamfanya ni mtoto wetu ili hali wenyewe wenye mtoto wao hawahisi, kwa sababu hana mwenyewe huyu, tumemwokota, sio? Kwa hivyo aliyemlinda Musa asiuawe ni Asia aliyekuwa mu'mina, ambaye baadaye aliuawa kwa sababu ya imani yake, alimlea. Kwa hivyo ametoka katika mikono ya mama yake akaenda katika mama wa pili, nani? Asia. Lakini Mungu akamrejesha kwa mama wa kwanza kwa aya ya Qur'ani katika suratul Qasas, faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqq. Tukamrejesha kwa mama yake ili macho yake yaweze kuburudika amuone mwanaye, wala tahzan, na asihuzunike, na ili ajue kwamba ahadi ya Mungu ya kwamba atarejeshwa ni ya haki. Lakini alirejeshwa hivi hivi au kuna mwanamke aliingia kati hapo akasababisha arejeshwe kwa mama yake? Yuko mwanamke. Nani yule? Ukhtu Musa, dada yake. Kwa sababu mama yake Musa pamoja na kwamba aliagizwa amwachie tu kwenye sanduku apelekwe na maji ya mto Nili, lakini mama kama kawaida hakuweza kuvumilia. Wakina mama, kuna visa vya ajabu vya wakina mama waliokufa kwa moto kwa sababu nyumba imeungua, watu wamejaa nje, wanamzuia asiingie kumchukua mwanaye, lakini akawashinda watu akaingia, akamchukua mtoto, wakalazwa wote wawili ni wagonjwa na wakafa kwa moto. Lakini mama hawezi, wakina mama hawawezi kuachia watoto wao, na mara nyingine husahau kwamba wale watoto pia ni wa kwetu. Yaani mara nyingine ikifikia wakati sasa kuna mambo ambayo yanamkuta yule mtoto, yule mama husahau kwamba mtoto yule ni wa baba na mama. Husema usiniulie mwanangu, huwa ni mwanake, yani mtoto wake peke yake. Sasa wakati hebu niachie mwanangu. Sasa huyu mama hakuvumilia kumwacha tu. Mungu anasema alimwambia ukhti yake Musa, kusihi, nenda fuatilia athari. Akawa anafuatilia nyuma nyuma kama vile hahusiki.
Ilipofikia wamemuokota, na yeye alikuja kama vile mwenye kushangaa mtoto aliokotwa, eh? Lakini Qur'ani inasema alitoa maoni pale, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, mnaonaje mimi niwaambieni familia ambayo inaweza kuwatunzieni huyu mtoto na inaweza kumlea vizuri, mnaonaje? Akauza kwa lugha, akauza yale maoni, mawazo kwa lugha ya vijana, akawasomesha mpaka wakamuelewa. Kwa hivyo walipokubaliana na rai ile kwamba kuna mama bora anaweza kumtunza, ndio Mungu akasema faradadnahu ila ummihi. Kwa hiyo mama yake Musa alimlea Musa ni mtoto wake, na juu ya hapo akalipwa tena kwamba anamtendea wema Firauni. Ndio yale tunayosema katika Ramadhani ya mwaka jana, tulisoma mambo ya innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, mnafanya vitimbi na Mungu naye anafanya. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul. Kwamba unaweza ukafanya makri alafu na Mungu pale pale akakuzushia jambo. Kwa hivyo Firauni akamlea Musa kwa gharama, akamlipa mama yake kwa kutarajia kwamba anamsaidia, kumbe ni mwanaye. Unaona makri hiyo? Makri mlioiona kwa nani? Kwa Yusuf vile vile na ikhwatu Yusuf, kwamba wale waliokuwa wanamfanyia vituko Yusuf ndio yale ya vijana kwamba unapompiga teke chura unamuongezea tu hatua, eh? Kwa hivyo walimuongezea hatua za kuwa mtu mkubwa. Kama Yusuf asingetupwa katika kisima, asingekuja kuwa ni mtu mkubwa vile alivyokuwa. Kwa hivyo ile safari ya Yusuf ni ilianzia pale alipotupwa katika kisima. Ile jela ilimnyanyua zaidi mpaka kuwa sasa wale wenzake wakaja kumsujudia kwamba ni mtu mwenye heshima, wanahitajia mgao wa chakula. Sasa haya ndio Mungu anayozungumza kuhusu Asia. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Dua yake ni hii maarufu kwamba nijengee nyumba kwako ewe Mwenyezi Mungu peponi, wakati anauawa mama huyu. Kwa hivyo alipokuwa ameshakuwa kuwa, akarudi wapi? Kwa baba ambaye atakayemlea ni Firauni. Akaishi pale, akiishi maisha mazuri, na Firauni akijua huyu ni mtoto hana mwenyewe, lakini yeye anajua kwamba ni nani huyu. Ndio Asia. Sasa nataka kusema kwamba hadithi hii inataka kutuambia katika ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa ufeminist, feminism, harakati za kupigania ukombozi wa mwanamke, tufahamu kwamba Uislamu umetupa namudhaji, umetupa mifano ya wanawake. Lakini sisi Waislamu mifano ile haitufai wala hatuwezi kuwatangaza kama hatujawajua. Wajibu wa kwanza ni sisi kujua bidhaa tunayoiuza, ili tukiuliza tuweze kusifu kwamba ina sifa hizi na hizi na hizi. La kama huwajui wanawake hawa, huwezi kuwatangaza.